184. Leo pia tumeona Young Africans wameendelea kushikilia msimamo wao kwamba hawachezi, na maoni ya mashabiki sambamba na wakili hapo akituambia kwa upande wake kwa namna ambavyo jambo lilivyo. Kwa taswira tukitazama, ama kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa, hili jambo hatima yake ni nini hasa? Huku tunakoenda kutaimarika zaidi ama tutaenda kuzorotesha mpira wa Tanzania? Hatima yake ikoje?
Kilichobaki sasa hivi ni namna ambavyo tutarudi kutumia kanuni za ligi yetu, kwa sababu ili uonekane umefile kesi ama ili uwe una hoja za kujitetea ni lazima at least uwe una kesi ambayo iko mkononi. Kwa mujibu wa taratibu za mchezo wa mpira wa miguu Tanzania ni kwamba kesi au malalamiko yoyote yatawasilishwa kwenye kamati ya rufaa masaa 72 baada ya mchezo. Good enough, Young Africans walifile hiyo kesi tangu muda mrefu kabisa, lakini kitu pekee ambacho kinawakwamisha Young Africans ni imani yao juu ya hawa ambao wanatakiwa kuisikiliza kesi yao. Hawa watu ndio waliosababisha Yanga kwenda CAS. Yanga alipoenda CAS, moja kati ya vitu ambavyo walienda kucomplain ni waliandika kwamba wamefika CAS bila kupita kwenye kamati za ndani kwa sababu hawana imani na hizo kamati za ndani, wakiainisha kwamba uweledi wa viongozi wa kamati za ndani ni mdogo kiasi kwamba hawapaswi kulisikiliza hili shauri lao kwa sababu watalisikiliza wakiegemea upande mmoja. CAS walitoa majibu yao, na moja kati ya hoja ambazo CAS walizipangua kuhusiana na ile kesi ambayo Young Africans aliipeleka, moja ya hoja yao ilikuwa ni hii. Kuna kipengele ukisoma kinaainisha integrity ya viongozi wa mamlaka za ndani. CAS wamesema kwamba wamejithibitishia pasi na shaka kwamba viongozi wa mamlaka za ndani wana integrity ya kutosha kusikiliza kesi ya Young Africans dhidi ya wale respondents watatu ambao ni bodi ya ligi, TFF pamoja na Simba Sports Club. Meaning CAS wamewaambia Young Africans, rudini kwa watu ambao sisi tunaamini wana integrity ya kutosha kuthibitisha jambo lenu. Bad enough, labda kwa sababu ya mazoea ama labda kwa sababu ya mambo ambayo Yanga wameshawahi kuyapitia hapo nyuma, wanaamini kwamba hili jambo likienda kwenye hizo kamati hawatopata haki yao. Kwangu nilichagua kuelewa malalamiko na hoja za wanayanga, lakini sikuchagua kuungana na hizo hoja kwa sababu so far ni hoja ambazo zinatupeleka zaidi kwenye shimo kuliko kwenye mwanga. Kwa sababu gani?
Unaweza ukaheshimu hoja za Yanga.
Utaziheshimu hoja za Yanga kwa sababu Young Africans wamepita kwenye hizi kamati, wanaijua chungu na tamu ya hizi kamati, wanajua namna kesi zao zinavyoendeshwa kwenye hizi kamati.
Yes, ndivyo.
Kwa hiyo wao wanaamini kwamba hizi kamati ambazo wameshawahi kuzipitia hapo nyuma haziwezi kuwatendea haki. Hiyo ndio hoja ambayo wao wanaiamini. Lakini tuje hapa tuongee ule uhalisia, kwa nini siungani na hawa watu?
Sisi inawezekana tunaona hiki ambacho labda kipo open sana. Dabi dabi. Wao wamejaribu kujumuisha na matukio mengine manake.
Na complaint zilizopo kule ni complaint za waliorodhesha kesi nyingi ambazo walizitumia kama vidhibiti kuthibitisha kwamba kamati hazina integrity. Kuna kesi nyingi sana. Kuna kesi ya Bernard Morrison, kuna kesi ya juzi ya Ali Shaban Kamwe na kesi nyingine nyingi ambazo waliziorodhesha kuonyesha kwamba bodi ama kamati zile za ndani hazina integrity ya kutosha.
Of course. Zinafanya dhuluma juu yao.
Ndio maana nasema utawaelewa kwenye hoja yao ya kusema kwamba hawaiamini hiyo kamati kwa mfululizo wa matukio ambao wamekutana nayo, kwa sababu mimi na wewe hatukuwa kwenye hizo kamati, ni wao walio feel chungu na tamu ya hizo kamati.
Of course.
Kwa hiyo tutatoka hapo tuje kwa nini hii haina mashiko makubwa kwa upande wangu. Kwa sababu leo tunaitafuta haki ya mpira. Mimi nimekuwa muumini wa haki ya mpira na mara zote nilikuwa naamini hili jambo linapaswa kumaliza kwa haki ya mpira. Leo nimeandika kwamba kwangu mimi naamini siku ya tarehe 7 tarehe 8 March kulikuwa kuna uvunjifu mkubwa sana wa kanuni. Mechi ya dabi kuahirishwa ilikuwa ni tukio ambalo liliunajisi mpira wa Tanzania kwa sababu watu waliishi juu ya kanuni za ligi kuu. Lakini unapoitafuta haki ya mpira kuna taratibu za kufata ili hiyo haki ipatikane. Leo Young Africans kusema kwamba hawataki ama hawana imani na hizi mamlaka za ndani ni sawa na kusema kwamba acha liwalo na liwe.
Ukishakaa kwenye msimamo waliwalo na liwe, it means tayari wewe unataka kukaa juu ya sheria ama hutaki kabisa resolution ya hilo jambo.
Maanake upo juu ya sheria. Ushajitungia sheria zako
Kwa sababu leo hii usipoenda kusikiliza kesi yako, mwisho wa siku bodi ya ligi wao wana taratibu zao. Bodi ya ligi ili ligi itamatiki, wanapaswa watu wote wacheze mechi 30. Watapanga siku ya mchezo, wewe usipoenda unarudisha nguvu kwao kwa kusema kwamba huyu mtu tumemuita kwenye mechi, ametaarifiwa kuhusiana na mechi, hajaja, turudi kwenye kanuni. Kwa sababu Yanga mwisho wa siku ataonekana unaigombea haki, si unaitamani haki. Haki ya mtu ambaye hajafika uwanjani ni ipi? Haki ya mtu ambaye hajafika uwanjani ni alama 15 na zile tatu za mchezo siku hiyo unapoteza, na utalipia gharama za uendeshaji wa mchezo husika. Kwa hiyo leo Young Africans wanachopaswa kufanya, ningetegemea kwa sababu wanaihangaikia haki, wangerudi kwenye hizi kamati wasikilizwe bila yes, kwa sababu mwisho wa siku ukiletewa verdict ambayo huungani nayo, umepewa hukumu ambayo hujaisupport, ama hiyo hukumu unaona imekuonea, ama ni hukumu ambayo unaamini haujatendewa haki, CAS waliwapa room kwamba mtarudi pale ambapo mtakuwa mna hukumu mliopewa huko ndani kwenye kamati zenu.
bila kujali kwamba tuna imani nao au hatuna imani.
It means kwenye msururu wa kudai haki bado kuna room ya Yanga kwenda juu ya hii kamati ya rufaa ya Tanzania. Angeenda CAS, it means hata hii kamati ya rufaa ingesema bwana Yanga hauna haki. CAS wangerudi wangewaambia Yanga, hapana, nyie mbona mna haki, rudini huko Tanzania, haki ni ya kwenu, mkasikilizwe kwenye haki yenu. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa kwa wao kugoma kusikiliza ama kugoma kesi yao kuendeshwa na kamati za ndani, automatically ni sawa na kusema kwamba sisi sasa hivi mfanye mnachotaka kufanya, sisi hatujali. Kutokana na kesi hii
Na
nachodai juu ya hii kesi ni 1 2 3.
tukikumbusha na kuweka sawa madai ambayo waliyadai Young Africans kabla ya kuenda CAS, walikuwa wanahitaji alama 3, mabao 3 na fidia ya fedha zao zilizotumika kuandaa huo mchezo.
Absolutely. Ndio hicho ambacho Young Africans anakidai. Kwa hiyo bodi ya, I mean, kamati ya rufaa ikiwapa Yanga haki, it means Yanga atapewa ile faida ya vile vitu alivyovidai, ikiwemo hayo magoli matatu na hizo alama tatu pamoja na kulipiwa fidia ya
Okay.
Simba,
maandalizi ya ule mchezo.
Wakanda.
Yanga wamepewa mabao 3, wamepewa alama 3 na fidia ya mchezo. Simba wakija kudai sisi hatukwenda uwanjani kwa sababu mechi hii ilighairishwa na bodi ya ligi, unawapa haki gani Simba?
Wastara, kumbuka pale kuna wa respondents ni watatu. Respondent wa kwanza ni TPLB, respondent wa pili ni TFF, respondent wa tatu ni Simba. It means kamati ya rufaa itakaposikiliza kesi, haisikilizi kesi ya Yanga na TPLB, inasikiliza kesi ya Yanga dhidi ya washtakiwa watatu ambao wote watakuwepo na wote watapeleka complaint zao pale. Automatically Yanga akishinda, amezishinda hoja za hawa wote watatu. Simba atakapoitwa kwenye hiyo kamati na kuulizwa kwa nini hukuja, yeye ndo atasema bwana sikuja 1 2 3, bodi ya ligi waliahirisha mchezo and whatever and whatever and whatever. Bodi ya ligi, I mean kamati ya rufaa itakaposema hapana, hizi hoja sio hoja imara, kwa hiyo kesi sisi tunairule kwenye favor ya Yanga, automatically inapeleka defeat kwa pande tatu ambazo wote wameshtakiwa kwa pamoja, Simba, TPLB pamoja na bodi ya ligi.
Yani
Kwa hiyo favor itakuwa kwa Yanga kwenye yale madai ambayo waliyapeleka kule.
sasa hivi mashabiki wa Simba hapo itokee kwa maana bodi ya ligi imekutwa na hatia kama ambavyo umesema Yanga wakipeleka hiyo inaweza ikawa favor kwa upande wao ama kwa kile ambacho wanakiamini Young Africans.
Yeah.
Ikakuta bodi ya ligi ina hatia, Young Africans wakapewa alama 3, alafu Simba wakazikosa zile alama. Tofauti ya kwenye msimamo wa ligi ni alama 1. Mashabiki wa Simba wakose ubingwa kwa sababu bodi ya ligi ilifanya makosa. Unaona, kwa maana Simba watakuwa tayari kwa hiko ambacho kitatokea, ni hiyo hukumu itakuwa ni fair kwa upande wako.
Sasa huo utayari ambao utatakiwa kupokewa na mashabiki wa Simba unaweza ukatengeneza kesi nyingine baina ya Simba dhidi ya bodi ya ligi kwenye kamati hiyo hiyo.
Ambayo ni kesi baada ya kesi.
Obviously kwa sababu case 1 itakuwa tayari imeshakuwa ruled in favor of Young Africans, haijalishi tena mashabiki wa Simba wataipokea vipi.
Closed. Okay.
It's more of taasisi ya Simba ambayo wao walishindwa kujitetea kwenye hiyo kamati, wao ndio watakuwa na majibu ya kueleza mashabiki zao, kuambia tumeshindwa kwenye hii kamati kwa sababu hoja zetu mbele ya kamati ya rufaa zimeonekana ni dhaifu. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi, ili kuipata hii haki ambayo Young Africans wanaidai, hii haki haiwezi kupatikana kwa maandiko ambayo wanayatoa na kusema kwamba hawataenda kuisikiliza hii kesi yao, kwa sababu mwisho wa siku kitakachorudi
Yaani wao washajua, yani Wakanda wao washajua kwamba hawawezi kupata haki wanayoitaka.
basi good enough. Young Africans Young Africans maybe wana predict the future kwa sababu
Lakini kwa baadhi ya vitu ambavyo wamejaribu kuainisha, wana question uwezo wa watu wenye mamlaka za soka.
Kwamba una changamoto Bongo.
CAS ambao Yanga wali, nisikize.
Achana na kasi Bongo.
Subiri. Yanga walipeleka complaint CAS. Waliwaambia CAS, tumekuja kwenu kwa sababu huyu ambaye tunatakiwa kupita kwake hana integrity. Integrity ni weledi. Young Africans walionyesha hivyo vitu, waliambia weledi wa huyu mtu tuna challenge kwa mujibu wa kesi ambazo walizipeleka pale CAS. Nimekutajia kulikuwa kuna kesi ya Haji Manara, kulikuwa kuna kesi ya Bernard Morrison, kulikuwa kuna kesi ya Ally Kamwe na msururu wa kesi nyingine. Wakawaambia CAS kwamba tumekuja kwenu kwa sababu huyu ambaye anatakiwa atusikilize hana weledi wa kutusikiliza, hawezi kuamua kesi hii kwa upande wetu. CAS waliwajibu Young Africans kwa mujibu wa barua yao, wamewaambia Yanga hao wanaotakiwa kusikiliza kesi integrity wanayo, na sisi tumeshindwa kuthibitisha kwamba watu hao hawana weledi. Meaning Young Africans walipaswa tu kurudi huku, wao wakibaki na msimamo wao kwamba hawa hawana weledi ama hawa hatuna imani nao ya kutusikiliza. Kwa nini wanabaki na kwa nini wana foreplay the future? Kwa sababu mwisho wa siku we never know kitakachoamuliwa huko. Ndio maana nimekuja hapa nikawapa possibility. Wao wameweka possibility yao kwamba huku tunakoenda hatutapata haki. Kwa nini usiangalie pia hii possibility ya labda wanaweza wakatupa haki this time? Kwa sababu mwisho wa siku it's not about una haki ama hauna haki. Unaweza ukawa una haki lakini ukawa unashindwa kujitetea. Hoja za Young Africans mbele ya kamati za rufaa kama zina mashiko, kama zina nguvu, watapata haki yao, na ikitokea hawajaipata hiyo haki mbele ya hizo kamati, CAS wamewaambia njooni tena.
Okay, Wakanda.
Hasa kama unataka kurudi CAS, halafu mwisho wa siku CAS wamekwambia rudi huku kwanza, wewe usipotaka kurudi huku, it means automatically kuna siku bodi ya ligi atapanga mechi.
Okay.
Bodi ya ligi akipanga huo mchezo wa siku hiyo, usipoenda, wakiamua sasa kuishi kwenye haki ambayo wewe ulikuwa unaidai, haki kwa mujibu wa kanuni ni alama 15 zinaondoka.
Okay, Nsajigwa, mi yani naona kuna ugumu wa kufikia kwenye alama wakata na wananchi Young Africans hizo alama 15.
Yeah.
Kama Simba walifanya maamuzi tarehe 7 kuelekea tarehe 8 kwamba hawatoshiriki huo mchezo kutokana na vitu ambavyo vimefanyika.
Sigusi.
Maanake Simba walikuwa wanajua kwamba TFF na bodi ya ligi hawana cha kuwafanya kwa chochote kile.
Basi ndo majibu sahihi.
Ni sawa na hiki kinachofanyika na Yanga kwamba TFF hamwezi kutufanya chochote kama ambavyo mlivyoweza kufanya kwa Simba.
Majibu sahihi kabisa. Yaani ambavyo vinafanyika saa hizi kinafanywa kwa makusudi. Yaani kama ambavyo Simba walifanya, wanajua kabisa kwamba
Kwa hiyo tukisimamia katika uhalisia, kilichofanyika na Simba kilikuwa ni makusudi.
ya makusudi.
Hata kama walikuwa na haki ya msingi, ila kulikuwa kuna taratibu ya kulalamika.
Ya makusudi kabisa.
Kinachofanyika na Yanga ni sawa na kile kilichofanyika na Simba.
Na chenyewe pia ni makusudi. Yaani Yanga imefika wakati anaona kabisa inawezekana kwenye kudai haki sheria anaweza asitoboe. Yeye hata kama ikitokea amehukumiwa huku akashindwa kesi, akaenda kukata rufaa kasi, pia uwezekano yeye kushinda ni mdogo ule kasi. Kama ambavyo hizo kesi ambazo wameziainisha kwamba hana imani na kamati za ndani kwa sababu ya kesi kadhaa ambazo ziliamulia vile ambavyo yeye hakutaka, ikiwemo kesi ya Bernard Morrison ambayo hapa ilimshinda na huko kasi na kwenye pia ilimshinda vile vile. Kwa huyu imefika wakati anaona kabisa yeye kwenye meza ya kisheria hawezi kutoboa. Sasa unamalizaje hili swala?
Basi mimi kama nimekuelewa, hili jambo sio la kisheria na kanuni. Toka siku ya kwanza mpaka tulipofikia.
Kwa hapa ilipofikia huko limeonekana kuamuriwa ni ngumu.
Sio jambo la kikanuni wala sheria.
Yaani kifupi hawa ambao wanagombana hivi sasa wana nguvu kuliko yule ambaye anatakiwa waamue.
Kwa hiyo kutoka tarehe 7 kuelekea tarehe 8, ili tukio halikuwa la kisheria wala kanuni. Bwana, sababu hizi kikanuni ni nini zimefanya mchezo uahirishwe?
Ya, kwa sababu hata kanuni ambazo zilitajwa kuahirishwa mchezo ambazo Simba zinafanyia uchunguzi mpaka leo tuko mwezi tunatafuta mwezi wa pili tangu mechi imeahirishwa, hakuna majibu yoyote ya uchunguzi. Bado ipo kimya tu. Kwa maana yake hata watu ambao waliahirisha mechi inawezekana iwe sababu tu za kutuliza umma, lakini mpaka leo sijatoa majibu ya uchunguzi, hao yashatoka nyembe.
Sababu za usalama na rushwa.
Au Wastara una majibu?
Kama mpaka leo hapo
Ushajaribu kufanya tafiti?
Hapana.
kimya, na juzi wanasema watapanga tarehe, maana yake ilikuwa ni sababu tu za kufunika kombe mwanadamu, lakini.
Na.